Na mrajisi wa Mahakama Kuu ya Zanzibar George Kazi leo amewatupa rumande watoto sita wa Muasisi wa Mapinduzi ya Zanzibar marehemu Hamisi Darweshi Mdinga kwa kosa la kupinga amri halali ya mahakama ya kuhama katika nyumba waliokuwa wakiishi baada ya kupigwa mnada kwa uamuzi wa mahakama ya Kadhi wa Rufaa Zanzibar. Muniri Zakaria anaarifu zaidi.
Hatua hiyo ya kuwatupa rumande siku 15 imechukuliwa baada ya kukwama kwa zoezi la kuwahamisha lililokuwa likisimamiwa na ushirika wa mnada wa Kumekucha iliyokuwa ikitekeleza amri iliyotolewa na naibu kadhi mkuu wa Zanzibar Khamis Haji Khamis. Katika amri hiyo, naibu kadhi mkuu ameafiki nyumba hiyo kuuzwa kama ilivyokuwa imeamuriwa na mahakama ya kadhi ya wilaya ya mjini iliyopo Mwanakwerekwe kuwa nyumba hiyo iuzwe na sehemu ya fedha wagawani watoto 15 wa marehemu na kununuliwa nyumba nyingine kwa ajili ya kuwekwa wakfu. Hata hivyo, watoto 6 kati ya 15 ambao ni Darwesh Khamis Darwesh, Shaban Khamis Darwesh, Said Khamis Darwesh, Asia Khamis Darwesh, Atinji Khamis Darwesh na Ajika Khamis Darwesh waliendelea kupinga kuondolewa ndani ya nyumba hiyo licha ya kushindwa kwa kesi katika ngazi ya wilaya na mahakama ya rufaa ya kadhi. Mrajisi wa Mahakama Kuu ya Zanzibar George Kazi amesema hatua ya kuwaweka ndani itakuwa ni fundisho kwa watu wengine wenye tabia ya kupinga amri za mahakama kama ilivyotokea katika nyumba hiyo iliyouzwa kwa shilingi milioni 380 baada ya watoto 9 kati ya 15 kuamua iuzwe ili wagawane. Nyumba hiyo iliyopo pembezoni mwa hoteli maarufu ya Zanzibar Ocean View ilinunuliwa kwa njia ya mnada na Zuena Ali Mohamed ambaye amemuuzia mfanya biashara Amani Ibrahim Makungu. Muniru Zakaria, Channel 10, Zanzibar.